Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati al-wahmi wa tukrimuna binuri al-fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote ni kumhimidi na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anatuneemesha kwa wingi wa neema zake mbalimbali. Kubwa tunamhimidi Mwenyezi Mungu katika wakati kama huu kwa kutuwezesha na kutuwafikisha kwa fadhila zake kwetu na mapenzi yake makubwa, tukawa tumekusanyika sehemu hii ambayo haridhii kumuona yoyote katika waja wake katika siku kama ya leo na muda kama huu akijishughulisha na lisilokuwa hili. Ni haki yetu tukamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutugubika na rehema zake tukakusanyika hapa. Lakini pia tunachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho kabisa, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko ya hapa na pale na aina tofauti ya changamoto, lakini kamwe hakurudi nyuma wala hakusita katika kuhakikisha umma unatamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu zangu, pia nachukua nafasi hii kuwahusieni, kuwahusia kwa wasia bora, wasia wenye thamani mno, wasia usiochakaa wala kupitwa na wakati, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nakuhusieni pia najihusia mimi, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha. Tujitahidini sana katika suala zima la kumcha Allah kwa kutumia kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanye ni njia lakini ni msaada wa kutufikisha sisi katika daraja ya uchaji, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi miongoni mwa waja wake wanaomcha kisawasawa. Ndugu zangu, baada ya hayo matatu niseme tu alhamdulillah, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na ni miongoni mwa Ijumaa tukufu kwa sababu ni Ijumaa iko ndani ya mwezi wa Shaabani na leo ni mwezi 12. Amewahi kusikika mmoja katika wanachuoni, naye si mwingine bali ni Imamu Ash-Shafi'i Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah, wakati anaielezea suratu Wal Asri, mwanzo alisema lau kisingeshushwa chochote kwenye Qur'ani sura 114, Ikawa imeshushwa hii peke yake Suratul Asr ingetosha. Haya ni maneno ya Imamu Ash-Shafi'i, Mwenyezi Mungu amrahamu, mmoja katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba kwa ajili ya watu wengine, kwa juhudi zake, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliutumia umri wake, na sasa ni msaada mkubwa kwetu sisi. Na hii ndiyo daabu ya wanachuoni, wanaingia katika hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora katika watu ni yule mwenye kuwanufaisha watu wengine. Nasi Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Miongoni mwa manufaa ya umri wa Imam Shafi, aliwahi kutuambia neno hilo, Suratul Asri ingetosha hii, ikawa Qur'ani nyingine yote isishuke. Na maneno kama haya wanachuoni wengi wakamuunga mkono. Kwa nini? Kwa sababu namna ilivyokuja kwa ufupi, lakini ikawa imeeleza hakika ya miongozo ya mwanadamu na maisha yake. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wal asri, na apa kwa umri, kwa wakati wote, na apa kwa zama, tangu hiyo siku ya mwanzo mpaka siku ya mwisho, zote Mwenyezi Mungu amezitia kwenye kiapo chake. Akawa anaapia kitu gani? Maana ya kiapo lazima upate nini kinachoapiwa kwacho. Akasema innal insana lafi khusr, hakika wanadamu wote wapo katika hasara kubwa. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu kisawasawa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, tuwe na imani ya sawa. Wa amilu salihati, na wakafanya matendo mema yenye kumridhi Mwenyezi Mungu na yenye kuwarudishia kheri wao. Watawasau bilhaqi, na wakahusiana juu ya mambo ya haki wakati wote, pamoja na uchungu wake haki na tatizo lake la haki kushikamana nayo, lakini watu ikawa wanawahusiana katika hayo. Na cha mwisho watawasau bisabri, na kawa wanahusiana juu ya faida zitokanazo na kusubiri na kusubiri kwenyewe. Mambo manne ya msingi. Kwanza, imani. Mungu atujalie katika kundi la waumini. Pili, al-amalu salih, imani yetu ichanganyike na kufanya mambo mema. Tatu, kuhusiana juu ya haki na kushikamana nayo. Na nne, kuhusiana juu ya kusubiri. Mambo manne haya mwanadamu akiwa nayo, huyo ni katika watu ambao kwamba wanatarajiwa, ndio wale anaowasema Mwenyezi Mungu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Siku ya Kiyama ni siku ambayo haitomnufaisha mtu mali yake pamoja na watoto wake, isipokuwa yule atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hali ya kuwa ni mwenye kusalimika moyo wake. Ni mambo manne: illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Ndipo Imam Shafi akasema sura hii ingekuwa inatosha peke yake, wala isingekuja Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratu Al-Imran, Suratul Nisa mpaka mwisho Suratul Nas. Hii peke yake ingetosha. Hebu na wewe leo ukafanye kazi, katizame katika haya manne yamekaaje katika maisha yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameanza kuapia na maisha yako pale aliposema wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqqi watawasau bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah.
Wa sallallahu wa sallam ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alaina wa alaikum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, na kuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Tujitahidini tumcheni Mwenyezi Mungu kisawa sawa mpaka pale yatakapotukuta mauti yetu, yatukute hali ya kuwa sisi tunatajika ni miongoni mwa kundi la wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu tujalie katika kundi hilo. Ndugu zanguni, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ni maneno ambayo umezoea kuyasikia kila siku, lakini mazoea sio kitu. Kinachotakiwa utoke kwenye mazoea sasa uende katika haki na kwenda katika kanuni. Tuwote twendeni tukamche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumwamini, lakini tuhakikishe tunayachanganya maisha yetu na kufanya mema, lakini tuendelee kuhusiana juu ya haki na pia tuendelee kuhusiana kushikamana na kusubiri, hasa ukizingatia maisha haya tunaishi kila leo yana vingi miongoni mwa misukosuko, changamoto, matatizo, taabu tupu yanampelekea mtu wakati mwingine akatoka hata katika kanuni ya kisawasawa na tauhidi ya kweli, akajikuta anaishi katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hairidhii. Mwenyezi Mungu tunakuomba tushikamane na Suratul Asr. Tupo katika mwezi wa Shaabani na leo ni mwezi 12 kwa mujibu wa kalenda tuendayo nayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Usama bin Zaid, aliwahi kuulizwa na huyu huyu Usama, mbona wewe Mtume sallallahu ta'ala alaika wasallama unapofika mwezi wa Shaabani tunakuona unafunga sana tofauti na ufungaji wako katika miezi isiyokuwa ya mwezi wa Shaabani? Mbona? Maswahaba wenzetu walikuwa katika kutafuta kheri zao, walikuwa wakimchunguza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huu ndio uchunguzaji mzuri, kumchunguza mtu kimaendeleo duniani na akhera, ili nawe upate kuendelea duniani na akhera. So kumchunguza mtu kwa maana ya kwenda kumkwamisha kama tunavyochunguzana sisi. Mmoja katika Waswahili anakwambia, Waswahili wana hatari sana. Simu yako hana wala namba yako hana, lakini mambo yako yote anayajua kwa sababu ya namna anavyokuchunguza, kiumbea umbea, kihusda husda, kichuki chuki. Maswahaba hawakuwa hivyo, walikuwa wakichunguzana na hata wakimchunguza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika upande wa kheri. Tizama hii, anambia ya Rasulullah, ma naraka tasumu fi Sha'bana mithla ma tasumu fi al-ukhar min ash-shuhur, mbona tunakuona wewe unafunga sana katika hii Shaabani tofauti na miezi mingine? Manake ilikuwa kama anavyosema mkewe Bibi Aisha, Mungu amridhie, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapoingia Shaabani anafunga mpaka wanasema hafungui tena. Alikuwa akifunga sana. Na leo sisi tuna miezi 12, sisi tumefunga siku ngapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu Usama bin Zaid, anasema dhaka shahrun yaghfulu anhu nnasu baina Rajaba wa Ramadhan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin wa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun. Anasema nafanya hivi ndugu zanguni, kuufunga sana mwezi huu wa Shaabani kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, mwezi huu watu wanaghafilika nao, hawana habari nao, nao uko katikati ya mwezi wa Rajabu na mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Watu wanajishughulisha sana na ibada katika mwezi wa Rajabu na wanajishughulisha sana na ibada katika mwezi wa Ramadhani. Hii Shaabani inakuwa haina mwenyewe. Hili la watu kughafilika nalo, mimi Ndio lilonifanya nifunge sana, niutumie sana mwezi huu. Hapa tunapata kitu kimoja. Kumbe kile ambacho watu wanakiacha kile hawahusiki nacho, wewe kifanye. Ndio maana utasikia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfurahikia na humlipa sana mtu anayemtaja Mwenyezi Mungu sokoni. Kwa nini? Kwa sababu sokoni watu hushughulika na kuuza na kununua na kukopeshana na kulipa madeni na wengine matapeli. Lakini wewe ukawa pale sokoni hushughulishwi na yale yote, ama kuuza au kununua au chochote, ikawa unasema subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema huyu mjanja, hashughulishwi na haya na washughulisha watu. Au usiku watu wote wamelala, wewe ukaamka ukafanya ibada zako, Mwenyezi Mungu anakupenda sana. Kufanya kile kitu ambacho kimeachwa na watu, wewe ukakifanya kile, Mwenyezi Mungu anakulipa sana. Ndio tunachokipata katika jibu la kwanza la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhaka shahrun yaghfulu anhu nasu. Na ufunga sana mwezi huu kwa sababu watu hawashughuliki nao, wao hujishughulisha na Rajabu kwa sababu ni mmoja katika miezi minne mitukufu ya mwaka, na kadhalika hujishughulisha sana na mwezi wa Ramadhani kwa sababu ni mwezi ambao imelazimishwa ndani yake kufunga. Mie mwezi huu nacheza nao. Ndio maana wanachuoni wakauita Shaabani shahru Muhammadin sallallahu alaihi. Shaabani ni mwezi wa Mtume Muhammad. La pili akasema wa huwa shahrun, na hii Shaabani ni mwezi ambao turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, ndiyo mwezi ambao Mwenyezi Mungu ananyanyua matendo ya mwaka mzima yaliyofanywa na waja wake. Sisi tuna matendo tunafanya mema na mengine mabaya. Mwenyezi Mungu atujalie yale mema yetu yazibe mabaya yetu. Matendo yote hayo tunayoyafanya kwa mwaka mzima hayaendi kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa katika mwezi huu wa Shaaban. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Hii Shabani tuliokuwa nayo ndio matendo yetu tena yana take off, yanaondoka, yashabod, yanakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa uhibbu an yurfa amali wa ana fihi saimun, na mimi napenda matendo yangu yanyanyuliwe katika mwezi huu wa Shaabani ilhali nimefunga, kama ni wasila wa kupokelewa vizuri yale matendo yetu. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chukua ujumbe huo, ukiondoka ujue upo katika mwezi wa Shaabani wenye kazi hizo. Kwanza watu wengi hawajishughulishi nao kama ambao mimi na wewe tulivyosahau. Leo wengi hatukufunga, hatujui lolote kuhusiana na Shaabani, lakini vile vile tujue katika mwezi huu ndio matendo yetu yanakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenzetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiyekuwa na dhambi wala nini, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam hasiokuwa na wasiwasi na juu ya kuipata pepo, eti anapenda matendo yake yanyanyuliwe hali ya kuwa amekuwa amefunga. Je, mimi na wewe ambao leo vile kesho kutwa vile, sisi ndio tuna haki zaidi kufunga na kuutumia sana mwezi huu ili matendo yetu yakinyanyuliwa yaonekane tupo katika hali yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasema ndani ya mwezi huu ndani yake kuna lailatun mubaraka, kama inavyojulikana lailatu nisfi min Shaaban, na nadhani itakuwa ni Jumapili ijayo. Usiku huo ni usiku mtukufu sana, ndio siku ambayo au ndio usiku ambao hayo matendo ya mwaka mzima yanaondoshwa, yanakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na usiku huo kwa utukufu wake, kwa hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, yattali'u fihi ar-rabbu ila jami'i makhluqati, anawachunguza na kuwatizama Mwenyezi Mungu, anawatokea viumbe wake wote, mimi na wewe tukiwemo. Wayaghfiru, na siku hii au usiku huu Mwenyezi Mungu anasamehe jamii makhluqati, viumbe wake wote, ila watu wawili hawa. Hawa Mungu awasamehe. Wa kwanza nani? Almushrik, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asamehewi na Mwenyezi Mungu katika usiku huo kwa sababu ya ushirikina wake. Walmushahin, na mtu mwenye chuki na roho mbaya na wenziwe, mtu msusuavu asiokuwa na dogo wala kubwa, yeye ndiye anajulikana kwa ukorofi mtaani, ukorofi katika familia, ukorofi msikitini, ukorofi barabarani, mkorofi maskani, ukorofi popote atakapokuwa, anaitwa mushahin wa shahana, Ambaye kila kitu yeye anaweka katika kifuko cha moyo wake na lazima ajilipize. Huyu Mungu amsamehe, na yule mushirikina Mungu amsamehe. Tuwe na sifa mbili hizo ili tuingie katika kundi la wenye kusamehewa katika usiku huu Lailatu Mubaraka, Lailatu nusu ya Shaabani, na inavyosemekana ni Jumapili ijayo, na kama walivyotuwekea wanachuoni wengi, magharibi ile tunakusanyika usiku ule au baada al-maghribi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama alivyosema imamu wetu hapa, na sisi kama kawaida tunavyofanya kila mwaka, na Jumapili hiyo tutakusanyika hapa sote, tunaalikana tuje kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupate radhi zake, tupate kheri zetu, ili tuingie katika kundi la watu wema. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, minhum sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا والطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.